Mimi tena Yuklepa 39 mnyamwezi wako, nimekuja kupoa na mabro kitani kupiga story mbili tatu. Tumekutana na brother. Brother ni aje?
Kama kawa.
Unyama?
Shwari kabisa.
Da, nakubali bro. Mimi wananiita Yuklepa, bro unaitwa nani?
Leonardo ananiita.
Leonardo. Nakubali sana. Sasa brother, swali la kizushi, una demu?
Ya naye.
Unaye?
Yeah.
Ah, mtaani kumekuwa na vitu fulani wanasema kwamba Wanyamwezi mnapenda sana watu fulani wenye nyashi. Unalizungumziaje?
Ami yoyote mzuri, mbaya, cha msingi ile nini yani mbaya freshness.
Mzuri?
Unajua uzuri wa mtu upo ndani.
Ndani ya wapi yani?
Ndani ya mwili, ndani ya personality yake yani. Kwa hiyo yoyote.
Una date ya mtu ndani ya mwili?
Tabia sio zipo ndani.
Ah, unazungumzia ni tabia.
Kwa flat tako nini fresh yani vyovyote.
Sasa vijana wanasema kwamba vijana sasa hivi mkiwaga mna fimbo zenu watoto fulani fimbo, waga mwatambulishi washikaji, ila wakiwa watoto fulani kama kina Posh Queen waga mnawafagilia sana.
Yeah. Yeah. Afu au wenye nyashi hao ndo wanaumiza moyo. Leo mtu akuumiza moyo kwanza unaumiza kwa nini inaumiza kwa nini umemtambulisha kwa washikaji.
Yep.
Kwa hiyo bora upige naye kimya kimya, hata ikuumiza unajichekesha tu mwenyewe.
Kwa hiyo brother kabisa naona unaumia na mapenzi.
Mimi mapenzi hayana mtu.
Hayana mtu.
Ukicheki hata rais huko ananyooshwa vizuri.
Sawa brother, kwa upande wa tunaanza kwenye unafuatilia kwanza muziki?
Yeah. Nafuatilia.
Ya msanii gani wa kiume unamkubali sana? Kibongo bongo.
Mondi.
Mondi.
Yeah.
Wewe ni Mondi?
Hata wewe si unaona? Yaani haihitaji kuelezea. Wewe unaona Diamond ukiachana na kuimba amefanya music iwe business, iwe biashara, na tunaona mambo makubwa anayafanya, mageuzi makubwa, anaongoza wengine wanafuata. Kwa hiyo Diamond obviously.
Ngoma gani kubwa ambayo unaikubali ya Mondi ambayo unapenda kuisikiliza?
Ya hivi karibuni au ya zamani?
Yoyote ile ya kitambo ya sasa.
Shu.
Shu.
Yeah.
Kwa nini Shu sasa?
Kwa sababu Shu kwa sababu sijui anaipenda. Unajua kuna kitu unakipenda, alafu ni nyimbo ambayo ilivyoanza nilikuwa naichukia. Hii ameimba nini? Ila baadaye kama kanajipitisha faka shei namba. Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Kwenye upande wa kike msanii gani unamkubali sana?
Zuchu na Nandi.
Zuchu na nani?
Na Nandi na Sarafina. Hao watatu.
Mbona
Naomba nitaje wote watatu.
unaomba utaje wote watatu?
Yeah.
Sawa, ngoma yao, ngoma ya kwanza kwanza tunaanza na Safina, ngoma yake moja kali ambayo unaikubali ni ipi?
Ambao sisi ni wale.
Sisi ni wale na Titi.
Na Titi.
Ngoma zake mbili.
Nipo Titi, nipo Nyonyi.
Nandi.
Nandi naikubali. Da! Hatari sana.
Kwa nini dafu umesikitika sana?
Da tamu sana da.
Da tam da.
Da tamu sana.
Yaani da ndo tam.
Da tamu, Dodoma sio tamu. Yeah.
Da ndo tam.
Twende kwa nani sasa hapo? Zuchu.
Kwa Zuchu.
Zuchu hii recent na naikubali sana sana. Hii mbili ya Zawadi na Shika, hizo mbili ndo nazipenda sana za hivi recent.
Sasa brother, nimegundua unapenda sana mapenzi.
Mapenzi au ngono? Unajua mapenzi na ngono vitu viwili tofauti unajua.
Ngono ni nini na mapenzi ni nini?
Kuna mapenzi na ngono. Mapenzi sana hisia. Ngono sana mizagamuano, miti.
Miti mingi, ona upendi miti bro?
Miti mingi. Mzee miti mingi unamjua Ngege Mkeni?
Wewe upendi miti?
Napenda kupiga miti, sio mimi mbona unaongea vitu vya ajabu tena. Mimi nipende miti. Yeah, kwa yeah.
Nakubali. Nimeona juzi kama kuna content fulani umetoa, mimi nafuatilia sana mambo yako.
Yeah. Yeah.
Uko na Baba Levo.
Yeah.
Ile idea ya kuvua mashati nimeipata wapi?
Ile mimi niliwaza. Niliwaza nikaona itafurahisha sana kwa sababu Baba Levo ni mtu mwenye mwili, tumbo nini, mi flat screen, mifupa, kwa hiyo zikaendana sana.
Alafu kama unapenda kuponda mwili wako.
Ukijua mwenyewe watu wanafurahi zaidi. Watu wanapenda wewe uumie.
Kuvaa mashati makubwa na
Wanacheka. Wewe mtu akiishiwa ucheke. Ndio hivyo, yani maisha ndio yapo hivyo.
Poa bro, tumekubali sana. Bwana, haina no brother, umekuja kubonga na brother Leonardo, umemuona mwenyewe anakuambia kwamba anapenda kujiua mwenyewe.
Pamoja sana.
Tuko mitaa fulani hivi ambayo tumekuja kuenjoy. Idea ya girl mfiche demu wako another one. Ni mimi tena Yuklepa.